Bwana, hii hapa kwako tena Perfect News, channel ambayo inakupa habari moto moto na ambazo ziko hot sana kwenye all social media. Utapata update zote hapa kama uta subscribe na kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video ya kwako. Usinione leo nimepunguza sana sauti naongea kwa sababu hamna raha yoyote ambayo naifili kwa siku ya leo, kwa sababu kuna bad news kidogo ambazo zimetufikia hususani watu wa Afrika. Nadhani hapo nyuma mwezi kama mmoja uliopita ulisikika ugonjwa hatari sana ambao unaweza ukambadilisha mtu akawa katika mfumo unaoona mbele ya skrini yako. E bwana, sio ugonjwa mwingine bali coronavirus ambazo zinasababishwa inasemekana ya yani sehemu kama ya mifugo, yani wale nyoka nini na mambo kama hayo. E bwana, ugonjwa ni hatari sana kiukweli, na kuna jinsi ambavyo unaweza ukajiprevent au ukajikinga nao ili usiweze kupata. Usije ukasema ya kwamba eti Tanzania bado hujafika, lakini kwa hiyo utakuwa hauna utayari wa kujiprevent. Nadhani kama ni mfuatiliaji sana wa habari utakuwa tayari umeshakwisha kupata habari ya kwamba kuna Mtanzania mmoja ambayo yuko katika nchi za Oman tayari amegundulika kuwa ameathirika na ugonjwa wa corona. Lakini sasa pia siku ya leo tarehe 14 tumepata habari ambayo imewashtua wengi sana, na imesemekana ya kwamba ugonjwa huu tayari umeshafika DRC Congo na umekuja kwa kasi kubwa sana. Kama tunavyojua kule basi kuna vita, kwa hiyo ugonjwa umesambaa kwa kasi sana. Kwa hiyo kuna watu wengine inasemekana kwamba tayari watakuwa na vile virusi lakini bado havijawaathiri kivile, wamekimbia, wamekuwa kama refugees, wameingia kwenye nchi za watu. E bwana, kwa muda huu unatakiwa basi tupunguzane zile staili za kusalimiana kwa mikono, lakini pia tupunguze zile staili za kukumbatiana, zile staili za kupeana romance kwa wale wapendanao, lakini pia kushikashika vitu ambavyo mara nyingi mtu anaweza akashika na mkono, kwa mfano kitasa, kwa mfano mtu anayepiga chafya basi ukawa karibu kwenye mambo kama hayo. Lakini pia mbali na hapo, corona imeshafika pia, imegundulika kuna watu kadhaa Zanzibar tayari wamegundulika wana ugonjwa huo. Na wa Zanzibar sina idadi kamili, lakini kwa nilivyosikia ni kama watu 20 mpaka 30 na tayari wamegundulika wana virusi hivyo. Kwa kuwa wewe basi utakuwa mtu wa kwanza kuangalia video hii, tafadhali hata kama usipo subscribe basi please naomba ungeshare kwa wengine ili waweze kuokoka, waweze kutokana na ugonjwa. Tafadhali narudia tena, hakikisha unanawa mikono, hakikisha mtu apikipiga chafya umekaa mbali. Asante. Na pia ningependa tuchukue dakika chache kuwaombea wale ambao tayari wameshakwisha kuathirika na ugonjwa huu wa corona. E Mungu, naomba uwasaidie waweze kupona.